Kwako. Unapima kiuno.
Sawa fundi.
Allah. Hapa bado kidogo. Ngoja kaka, nataka nipime na mguu wangu na kuwaje kidogo. Samani lakini.
Fundi, upimaji gani huu?
Yaani upimaji huu ndio upimaji wa kiprofessional. Unaona bwana? Ah, okay, hapo sawa.
Mungu wangu.
Unaona? Ah, si jamani nguo yangu ya sikukuu bado. Sasa bado jamani, si ndio tuna nani kidogo kidogo hivyo hivyo. Ai jamani. Yaani kazi ya cherehani si mchezo, unatakiwa uwe na elimu ya kutosha. Sio hivi hivi, mimi mzoefu. Uwe na elimu ya kutosha. Hii kazi ngumu hii. Nipindie dera langu. Pindie dera langu mwenzangu. Lazima kwanza uchunguze na unapatia upatie. Sawa. Hey, jamani mwe. Hizi kazi hizi. Mimi mzoefu, fundi mzoefu wa long time. Habari ndo hiyo. Lazima uwe unashona gauni la mwanamama linakuwa safi, linapendeza kwa raha zake. Oh, nishone mshono wa popo bawa. Mshono wa kizamani wa popo bawa. Mshono wa kizamani kweli. Bado ana mshono wa popo bawa kizamani zamani. Nibanie, gauni linanipwaya hii dera linanipwaya. Mbona linaanza kwenda vizuri sasa. Ai, jamani mwe. Hii kazi jamani ngumu hii. Oya tu.
Fundi.
Halo.
Hey, sasa hizi
Jamani. Karibu mteja wangu, karibu.
nishakaribia fundi.
Mama karibu sana, hapa tunashona mishono yote. Ukitaka mishono ya popo bawa, ukitaka mishono ya nguza, ukitaka mishono sijui ya nani, hapa ndo umefika.
Sasa mbona sioni gazeti la kuchagua mishono?
Karibu. Chakuja mishono, wewe unasema tu si mtaalamu, unaambia nataka mshono huu, mshono huu. Haina shida.
Haya. Nataka mshono wa nguva.
Kwa nguva au papa kachoka.
Ehe. Wa nguva bwana, kuna mtu naona kapendeza sana, ukinishonia pamba kachoka na shepu yangu nitakaaje?
Kuna mshono mpya unaitwa papa mwenda kasi.
Kweli?
Ehe, papa mwenda kasi. Yaani nzuri hiyo.
Na hichi kitenge changu kitafahamu kwanza kiangalie, maana mshono uendane na kitenge. Yaani kwanza angalia.
Tena hichi ndo kizuri hichi, kimewiva afu kina muonekano.
Kweli?
Ehe.
Kwa hiyo kitanipendeza.
Yaani vibaya mno. Papa mwendo kasi.
Eh.
Ah, papa mwendo kasi na kutosha kabisa, nzuri sana.
Basi naomba unishonie huo huo mshono.
Hii futi ngapi nani? Lita pande mbili.
Pande mbili hizi. Pande mbili hizi.
Ah, kweli. Basi sawa.
Na nakipata lini? Maana nyie mafundi cherehani nyie mnakaa na nguo muda mrefu.
Yaani mama mimi niko faster mimi, hata ukisema kesho kutwa njoo uchukue nguo yako.
Kesho kutwa nije nikikute kiko tayari, lakini fundi eh.
Ngoja. Upana wa nani una upana hapo nataka ngapi ngapi? Upana kwanza huu. Wewe mama mnene mno.
Hebu. Sasa
Unapima, lazima upime kitu ambacho kinachoeleweka.
fundi, mbona unaunganisha na tumbo lako?
Ah, sasa tunapima mama, mbona unakuwa mbishi jamani?
Haya sawa.
Vipimo vinataka vifanane.
Visije vikatofautiana.
Sawa. Sawa fundi.
Inama. Ila kwa kweli tunapima kiuno.
Haya sawa.
Kwako tunapima kiuno.
Sawa fundi, bado.
Hapa bado kidogo. Ngoja, kaka, nataka nipime na mguu wangu na kwa kuwaje kidogo. Samahani lakini.
Fundi, upimaji gani huu?
Yaani upimaji huu ndio upimaji wa kiprofessional. Unaona bwana? Ah, okay, hapo sawa.
Mungu wangu.
Unaona?
Fundi, ndio upimaji gani jamani huu?
Yaani nakupima vitu ambavyo kwamba mtoto unamgua bia, sawa? Hapa 12, 15. Kwenye kiatu.
Mimi sitaki gani lifike mpaka chini fundi.
Sasa mimi na ukubwa viatu. Kwa sababu inawezekana kana nani? Unaona paja lako ila huko. Nyanyua paja hili.
Fundi jamani, fundi.
Yaani usijali, ndio mipimo yetu hii. Unaona? Mtoto una paja.
Washi.
Upande wa shingo naye inakuwaje?
Jamani.
Subiri unapimwa mama, mambo kwenye maziwa maziwa kuja kwa huko juu. Hapa sawa. Na upande huu
Fundi.
kitakupendeza. Ngoja.
Fundi.
Nakupima vizuri ili sije nikakukosea. Umenielewa vizuri? Upimaje kwenye maziwa kidogo. Mpaka hapa chini.
Fundi.
Uko vizuri. Unaona? Lazima kidogo upime pime vitu. Unaona?
Fundi.
Ndio maana yake. Unaona?
Sasa ndio upimaji gani jamani?
Unachukua na vipimo vyote vya nani? Unaona? Unaona?
Wewe fundi, upimaji gani wewe? Wewe hujui kama mke wa mtu? Eh?
Kwani mimi nifanye?
Wewe hujui kama mke wa mtu?
Hata mimi simpima.
Nani alikwambia umpime?
Mimi si fundi, kwani nimefanyaje? Mimi nimefanyaje?
Ndio mchezo wa kushikana shikana mwilini. Wewe fundi, wacha kucheza na wake za watu. Wewe mke wangu unampima pima makalio.
Sawa babangu.
Na mnamshikashika kwa nini?
Nisamehe babangu. Mimi ni fundi baba, naomba nisamehe.
Ninakwambia nitakuumiza wewe.
Sirudi mzee wangu.
Nitakuumiza wewe.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu.
Sirudi jamani, sirudi babangu. Sirudi jamani.
Wewe mwanamke.
Jamani mimi sirudi.
Wewe mwanamke.
Jamani.
Ni upimaji gani wa kushikana makalio malaya mkubwa wewe?
Jamani, nisamehe mume wangu, nisamehe, nisamehe mume wangu.
Kwenda zako. Kwenda zako.
Mume wangu nisamehe.
Wewe mwanamke wewe. Wewe fundi wewe.
Ondoka huko. Bwana, yaani nilikuwa kasheshe. Inabidi nijirekebishe. Ule upimaji, kumbe mume alikuwa ananyemelea. Mtume. Bado kidogo aninyonye macho.